We
I Bible and I.
are traveling together to the book of Acts chapter 2 verse 4. Acts chapter 2 verse 4. Nataka tusomewe kwa Kikisii na tuteremke polepole.
Bonsi bagaonchorwa n'Omoika Omochenu, bagachaka gokwana ase omonwa emeao, buna Omoika obaete gwatora. Wacha nirudie. Bonsi bagaichorwa n'Omoika Omochenu, bagachaka gokwana ase emenwa emeao, buna Omoika obaete gwatora.
Tumeambiwa kwamba Yesu alipokuwa duniani alikuwa anasafiri pamoja na wanafunzi wake. Sasa imewadia wakati Yesu wetu amesulubishwa msalabani. Aliposulubishwa msalabani, wanafunzi wake wakaingiwa na uoga kweli kweli, maana walimuona Yesu jinsi alivyopigwa mijeledi na vile alivyosulubishwa hapo msalabani. Wakajua kama Yesu amesulubishwa kiasi kile, sisi kama wanafunzi wake tukishikwa, sisi pia tutafanya nini? Tutasulubishwa. Kwa hivyo wakaingiwa na uoga. Wakaingiwa na nini? Wakaingia katika nyumba moja. Wanafunzi walikuwa wangapi? 12. Wakaingia katika nyumba moja. Wakaingia ndani, wakafunga mlango. Ni kitu gani itatufungia mlango sana mtu asifungue? Tutafunga na nini sana ndio mtu asifungue? Kifuli. Wakaweka komeo. Wakaweka nini? Wakatia komeo. Walipoitia komeo, wakaambiana mtu asiongee. Mtu asifanye nini? Maana waliogopa wale watu waliomsulubiza Yesu, wakiwasikia mahali wamejificha, watakuja na wao wawatoe waende wawasulubize kama Yesu wao. Lakini Yesu alikuja kuambia kwamba hata kama nimetoka, sitawaacha peke yenu hivyo, hamtakaa kama mayatima. Nitawatumia nini? Msaidizi. Na huyu msaidizi alikuja kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wamebakia 11. Mmoja alikuwa ametoka. Yule ni nani? Kwa nini Yudas alitoka? Alikuwa amemsaliti nani? Yesu. Sasa hao wanafunzi wengine walikuwa wamemtenga. Aha, wakiwa pale wakasikia upepo mkali. Upepo, upepo. Hey. Umenda blowing, umenda blowing wind, the blowing, the blowing, umenda blowing. Lakini upepo ule haukuwa huu upepo wa kawaida unaoyumbayumbisha nini miti. Upepo ule ulivuma sana mpaka ukateketeza ardhi. Watu walipokuwa wanausikia, ulikuwa unakuja kwa kishindo kikuu, ukatetemesha mpaka ukaingia katika ile nyumba ambayo wanafunzi walikuwa wamefanya nini? Wamekaa. Aha. Wanafunzi wale wakaingiwa na uoga zaidi. Wakaingiwa na uoga na ule mtetemeko ulikuwa mkali. Walipoangaliana, kila mtu atazame mwenzake. Alipotazamana, kila mtu alipotazama kichwa cha mwenzake, akaona miale ya moto kwa kichwa. Kila mtu afanye mwale wake hivi. Nataka miale namna hii. Miale ya moto ilikuwa inaonekana kwa kichwa cha kila mmoja. Wale wanafunzi ambao walikuwa na uoga, wakati ile miale ya moto ilionekana vichwani mwao, wakaanza kusikia wamejazwa na nguvu. Wakaanza kujazwa na nini?
Utupe
Utupe
kusikia sauti
sauti ya upole,
safiri fuata naongoza nyumbani. We are going to heaven. Na tunafuata Roho Mtakatifu ambaye alikuja kwa wanafunzi katika enzi zile za Pentekoste. Roho Mtakatifu huyo aliwapa nguvu za kunena kulingana na mbingu. Na sisi tumejazwa Roho Mtakatifu.
Heaven is a place, and I am one. Heaven is a place for you and me. Heaven is a place, and I am one. I will pray to be. Heaven is a place, and I am one. Heaven is a place for you and me. Heaven is a place, and I am one. I will march, I will march to be. Heaven is a place, and I am one. Heaven is a place for you and me. Heaven is a place, and I am one. I will sing, I will sing to be. Amen. Kwa sababu Mungu wetu ni mwema na hakika ameonelea ni vyema awatoe kondoo wetu ambao wamefanya nini? Walikuwa wamepotea, awarejeshe zizini. Omolisia nabwate, omolisia nabwate, emo egasira,
Agachaka korigia,
emo egasira,
agachaka korigia,
akayerigia, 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 akayenyora,
omono
akayenyora.
akero omono.
Omunyabiboyomo,
Ekero nchokire,
omunyabiboyomo,
ekero nchokire,
malaika igoro,
akogoka mono,
malaika igoro.
akogoka mono.
Na kwa sababu hiyo namkabidhi mnenaji wetu Pasta kwa wakati huu atubariki.